Sura kama si geni vile.
Naam, naam.
Ni John eh?
Naam.
Ah, John. John, lakini umekuja kuchelewa leo. Naona kuna wawili wamekutangulia. Hebu ulize swali haraka haraka kabla niwapatie hao.
Sawa sawa. Mimi nauliza swali la kwanza.
Naam.
Kuna manufaa gani ya kumfuata Mtume Muhammad, na kama kunayo tuweze kuambiwa. Swali lingine, maana Waislamu wanaamini wanaenda peponi. Hiyo peponi Waislamu wanaenda kwa mujibu wa Qur'ani. Ningependa Mwalimu Kasim aweze kutuambia ni nini iko ndani ya hiyo pepo, watu wasikie.
Asante sana. Twende kumfuata Mtume Muhammad unapata faida gani? Qur'ani sura 33 aya yake 45. Shuka vitu alafu tuende kwenye pepo.
33:45 Qur'ani inasema
Inatosha kuwa fahari Waislamu wako na pepo. Sasa tunataka kujua pepo yao ina nini ndani. Sikiza sasa.
33
Mathalul janna. Anataka niende hapo na nitaenda hapo. Twende.
33 inasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
45. Ewe huyu ni Mtume Muhammad anaadresiwa directly. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kitu gani?
kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi
Sisi uwe kwanza, faida ya kumfuata Mtume Muhammad, yeye atakuwa shahidi. Kwanza amekuelezea kuhusu Mungu. Twende.
na mtoaji wa habari nzuri.
Ukimfuata Mtume Muhammad utapata habari nzuri yoyote unaotaka kusikia, good news au gospel ama injili safi ambayo wanahubiriwa watu wote na wanapewa ruhusa ya kuuliza swali, sio kurusha alafu tunafunga tunaenda bila kupea ruhusa.
Wewe
Uko free, ask whatever you want to ask.
asante sana.
Hiyo ni ndani ya Uislamu peke yake. Shuka vitu kisha utaonywa ukimfuata Mtume Muhammad.
Na mwonyaji,
Hizo zote ni faida. Wewe usipofuata Mtume Muhammad hautajua namna hata ya kulea watoto wako. Twende vitu.
na uwe mhitaji wa watu
Kisha utaitwa na Mtume Muhammad. Ukiitwa unaenda kwa kitu gani? Twende na uwe
kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake,
wewe utakuwa unaitwa unaenda kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe
na uwe taa
na Mtume Muhammad. Wewe ukimfuata kwako atakuwa ni kama taa
itoayo nuru,
itoayo nuru iangazayo. Wewe ukitaka kumfuata Mtume Muhammad, faida yake atakupa habari nzuri, atakuonya na vitu mbaya, taa itoayo nuru, alafu anakufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Twende
na wape habari njema Waislamu.
na kuna habari njema ambao Waislamu wanapata. Twende sasa, faida kubwa kubwa kabisa ya kumfuata Mtume Muhammad baba. Na ndani ya pepo wa Waislamu kuna nini? 43:68 Qur'ani 68.
43:68 Qur'ani inasema,
Ningipata hata andiko moja kutoka Mwanzo, kutoka Hesabu, Walawi, Kumbukumbu la Torati, mwe mpaka Ufunuo wa Yohana, andiko moja tu, Wakristo wataurithi uzima wa milele.
mwisho Ufunuo
Haki ya Mungu unanibatiza leo.
kabisa. Tena hii maji ya mtaro
Maji hapana, maji ya mtaro ni chafu wewe.
hii sina ubatizo wewe.
Maji safi. Lakini maji moto isikuwe baridi.
Inasema, oh, inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Twende. Iseme. Kwanza ukiwa Muislamu utaitwa na sifa nzuri, unaambiwa ewe mja wangu uliye mzuri. Wakiwa wengi, enyi waja wangu walio wazuri. Tunaelezewa habari ya siku gani?
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Wala siku ya Kiyama, watu ambao walikuwa ni wazuri wakati ambao watu wengine walikuwa wanafanya mabaya, wakawa wao wanatembea katika njia sawa, wanaambiwa siku hiyo hawatakuwa na huzuni wala hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Twende waja wangu.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Sharti ya kwanza huwa unaamini aya au maandiko ya Mwenyezi Mungu aliyoyateremsha. Shuka vitu.
na walikuwa Waislamu kamili,
Na sharti ya pili ni uwe Muislamu tena kamili, isiwe yule Muislamu lakini ya swali. Muislamu anayeswali, Muislamu kamili straight. Ingieni wapi?
ingieni bustanini peponi,
Kwanza wanaambiwa ingieni bustanini peponi, nyinyi wanaume na nani, mtafanyaje?
nyinyi na wake zenu, mtafurahishwa humo.
Shuka tusikie sifa ya pepo hiyo.
Na inaendelea kusema, watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu
Wewe ushaona sahani ya dhahabu maisha yako?
Wewe itoke wapi?
Hiyo sahani ya dhahabu iko kwa pepo ya Waislamu, wanapitishiwa hivi sahani ya dhahabu, na vikombe watakaokuwa wanatumia peponi ni vya dhahabu,
Na vikombe vya dhahabu vitakuwemo ambavyo
na vitakuwamo ambavyo nafsi zao,
nafsi zao zinavipendeza, zinavipenda,
kitu yote ambayo nafsi yako inapenda, na macho yao
na macho yao yanafurahia.
wanafurahi. Wewe uko na kitu yote unapenda, ngoja wakiwa ndani ya pepo ya Waislamu, kitu yote tu nafsi yako imependa.
Na nyinyi
Sasa natamani nipate bana, ningekuwa na ka Apple inakuja tu hapo, unaichukua. Hiyo ni pepo ya Waislamu eh.
Hata ukitaka omena utapata.
Ukitaka omena inakuja, ukitaka ugali inakuja master.
Iko wewe.
Wewe ile kitu tu nafsi yako ukiwa unafikiria hata kabla hujaitisha inakuja. Na huko ndani sio peke yake, kuna nini nyingine?
Na nyinyi mtakaa humo milele,
Hakuna kutoka. Ukiingia kwa pepo wa Waislamu ni forever, maisha milele, uzima wa milele. Twende na
na hii ni bustani peponi
hii ndi bustani peponi mlioahidiwa kwa ajili
mliotayarishiwa kwa hayo mliokuwa mkiyafanya.
tunatayarishwa kwa watu tulikuwa tunafanya, watu wanasali, wanafunga, wanavaa vizuri, unaona hapana, wako nyuma.
Nyinyi humo mna matunda mengi mtakao wala.
Tena huko kuna matunda, matunda mengi pia. Mpe maji basi. Sasa nimesifu sana upepo.
Asante sana.
Najua alikuwa anataka nisifu hivyo, lakini wacha tusikie hoja yake. Sema John. Mimi najua anataka ingine.
Sawa sawa. Unajua watu wanasikiza na ni watu wa umri ambao ni tofauti, kwa sababu nashangaa ukiniambia kwamba nikitaka omena naitisha.
Nimesoma andiko vizuri.
Kwanza kama ni hiyo kwangu siwezi kwenda hiyo. Tena ya kwamba wacha kwanza, wacha kidogo tu tuachane nayo kwanza.
Wewe nimetoa mfano tu. Nimetoa mfano.
Sasa maana imeweza kueleza kwamba kumfuata Mtume Muhammad sijui anakuwa mwonyaji, sijui anakutia nuru, anakupatia habari njema, yaani mambo mengi tu ndani ya hiyo aya.
Nuru, habari njema. Anakupeleka kwa Mungu sana.
Sababu leo nimeweza kuchelewa, wacha msomaji amsomee 47 49 aya yake ya 7 Qur'an.
47 ama 49. Ametoa andiko mbili.
Ametoa mbili na hajasema ni gani?
47.
49:7.
Mimi sijui nitakavyofanywa mimi wala watakavyofanywa nyinyi.
Ndio hapo sasa.
Hii nilijifundisha nao mkutano.
Pole sana.
Alafu turudi kwa pepo wa Kristo wewe. John, soma lakini ujue tutarudi kwa pepo wa Kristo. Twende.
49:7.
Sema mimi si kiroja mpya.
Hiyo sio hiyo. 49:7.
Anataka hiyo.
47:9.
Ni 46:9. Unataka mimi najua andiko unaotaka, mbona narukaruka? Ni 46:9.
Haya, msema mimi si kioja mpya
Msomee. Sema mimi si kiroja mpya katika wala
katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi, sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
sifati isipokuwa. Nzuri sana, mpe andiko safi.
Sasa kwanza nakuuliza, nani msemaji wa haya maneno?
Anafunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni sawa sawa eh? Kwa hivyo msemaji ni nani ambaye anasema yeye ndio anaambiwa aseme.
Mtume anaambiwa aseme
Sasa hapa kuna tatizo kidogo, maana imesema hivi unajua imesema anaambiwa afunuliwe, lakini watu wote wamesikia akisema kwamba mimi sijui nitakalo fanyiwa mimi, atakalofanyiwa yeye Muhammad, wale Waislamu wote ambao wanamfuata.
mtakufunuliwa. Naam. Fanywa wala sifuati
Sasa afuati ila aliyofunuliwa na nani?
na
Na Mungu. Lakini pale juu kuna hoja ya kwamba Muhammad hajui kile ambacho yeye mwenyewe, jambo la kwanza atakachofanyiwa na hao ambao wanamfuata hajui.
kabisa mpaka afunuliwe nani?
Sasa sikiza,
Mpaka afunuliwe na nani? Mpaka afunuliwe na nani?
kuna ubora wa kumfuata Yesu eh?
Mpaka afunuliwe na nani?
Sikiza, ni sawasawa yale ambayo yanafunuliwa na Mungu, lakini hajui kwake, hajui kwa wale ambao wanamfuata pia ajui atafanyiwa nini, na yeye mwenyewe hajui.
Wewe unataka shida. Shida unataka
Lakini sasa kuna ubora wa kumfuata Yesu.
shida unataka nusu.
Sikiza, yeye anasema hajui.
Haya, sawa.
Kuna ubora sana kwa watu wote kumfuata Yesu.
Wacha nikubali. Mfano
14 yake ya 6.
twende. Ikitaja tu wa Kristo uniachie hapo.
Yohana
Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
imeisha.
Mpe.
Sasa huyo ni Yesu anasema kwamba hakuna mtu yeyote anaenda kwa Baba ila kupitia kwa nani? Kwa Yesu.
Nina swali moja, nina swali.
Na kidogo tu acha nieleze, alafu utauliza swali.
Haya, sawa. Sawa.
Alafu anasema kwamba yeye ni njia, kweli na uzima. Sasa kama unataka kumfuata kupata uzima, unapitia njia ya Yesu. Unaona swali?
Kama Yesu ndio njia, kweli na uzima, na mtu yote afiki kwa Baba mpaka apite kwa Yesu. Je, watu waliokuwa kabla ya Yesu, Ibrahimu, Musa na nani, walikuwa wanafika kwa njia vipi?
Haya, sasa sikiza.
Twende.
Petero wa kwanza 1 aya yake ya 10.
Haya, twende sasa. Hapo Yesu hayupo, ni roho tu ndio iko.
Petero wa kwanza 1 aya.
Sasa tunaona hii roho kama ilikuwa inawaongoza kama vile Yesu alikuwa anaongoza watu. Twende. Mimi najua Petro anasema walitafuta tafuta 1:4
Petro ngapi ngapi? 1:4, mambo ya Petero.
wakiongozwa na roho yule aliyekuwa ndani yao. Hii ni roho, mimi sina shida nao, lakini twende hata kwanza msomee andiko lake.
Petero wa kwanza 1.
1:4.
Sasa mnamchanganya, wewe unasema 10, wewe unasema 1. Haya.
Katika habari ya hao
Katika habari ya wokovu huu, katika habari ya wokovu huu manabii walitafuta tafuta na tena walichunguza chunguza,
na manabii walitafuta. Si hatutaki mambo ya kutafuta, si kutafuta. Tunataka ya kufunuliwa kama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam,
Hapa wanatafuta tena wanachunguza, hawaongozwi na roho wa Mungu ambao
ambao walitabiri habari za neema itakayofikia nyinyi,
walipata kutabiri habari ya neema ambayo itatufikia sisi baada ya kutafuta tafuta.
Sasa andiko ni nzuri kivyako, unakosa kufahamu sababu andiko hili lina mambo kadhaa.
Nifahamishe.
Kwanza, kuna manabii ambao wanatafuta tafuta. Jambo la kwanza, manabii wanatafuta, na ni kuhusu wokovu na neema ambayo itafikia sisi, itawafikia yaani watu. Na tena ikasema kwamba wakiongozwa na Roho wa Kristo, unalijua sawa sawa.
Bado hajasema wewe.
Sasa hajakamilisha, amekoma.
Mpe akamilishe. Kamilisha andiko.
Itakayofikia nyinyi.
Si
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani iliyoonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso atakayopata Kristo na utukufu utakaokuwepo baada ya hayo.
Mpe. Anayemfuata Kristo ndio anaitwa Mkristo, si ndio? Wengi wao ni Wakristo. Kwa hivyo kwa sababu wanamfuata Kristo ndio wakaitwa Wakristo.
Sasa sikiza, haijasema hivyo, hiyo unasema yako, imesema ni manabii, haijasema Wakristo.
Ngoja, sinakuuliza. Ni hivyo ama si hivyo?
Ngoja kwanza.
Mimi sina shida na manabii. Ni hivyo ama si hivyo?
Wote nasikiza, lakini usiweke Wakristo na hapo hatuko kwa habari za Wakristo sana.
Ninakuuliza, ni hivyo ama si hivyo?
Ngoja kwanza, wewe umesema habari za Wakristo na hapa tunazungumzia habari za manabii.
Manabii hao waliongozwa na roho wa nani?
Wanaongozwa na Roho wa Kristo.
Na wanaomfuata roho wa Kristo watakuwa ni kina nani?
Si wale ambao wanafuata Roho wa Kristo. Haya, jamani.
Wanaomfuata roho wa Kristo.
Kasim,
Tena mic, tena mic.
Hatusemi wale ambao wanaongoza roho, wanafuata Roho wa Kristo. Watu wanasikiza.
Sasa watu kunisikiliza, wote kunisikiliza, unataka kuongea peke yako. Tusikilizane, wewe ongea, mimi nikunyamaza. Wewe unashindwa kunyamaza ukipatiwa mic. Hiyo mic unaweza kaa nao bila kuongea, mpe. Hebu shikilia mic bila kuongea. Hauwezi kukatika, hauwezi kufa hivyo shikilia tu hivyo. Hawa roho wanaongoza manabii kama ni roho wa Kristo, kwa sababu Wakristo wamekuwa Wakristo kwa sababu wanamfuata Kristo. Hawa manabii wanaongozwa na roho wa Kristo wanakuwa na sifa gani? Ndio swali nataka kuuliza.
Sasa sikize, mimi siendi vile, mimi ndio nimetoa aya, si ni kweli Kasim? Sasa mimi katika aya ile kuna baadhi ya vipengele ambao ni vizuri watu wavielewe ya kwamba jambo la kwanza kuna manabii, tunaongea habari za manabii, tunaongea habari za manabii, na nikasema kwanza hatujaingia kwa Wakristo.
Si wa Kristo. Si nani? No, hao manabii wenyewe si wa Kristo.
Ngoja kwanza, hatujaingia kwa Wakristo, tunazungumzia manabii wanaongozwa.
Hao manabii hao waliongozwa na roho wa Kristo si wa Kristo.
Ngoja kwanza, sikiza tena taratibu, usiende mbele na mimi nimetoa hiyo. Manabii kwanza wanaongozwa na Roho ya Kristo kwa sababu ya kutuonyesha neema ambao.
Je, wanaongozwa na roho wa Kristo wanakuwa wa Kristo?
Ngoja kwanza, mimi ndio nimetoa aya, kuna kile ambacho nataka watu wasikie. Ndio siwachanganyi.
Unachanganya watu. Wewe ni kitu moja tunashindwa.
Wewe unataka uende mbele na mimi nataka niende, kuna vile ambavyo nataka niende.
Siendi mbele. Si unajua nini? Ukinijibu swali na tafsiri andiko vile unavyotaka. Mimi Akiwa kiongozi wako yeye kama Kristo, wewe ukiwa nyuma yake unakuwa Mkristo ama wa Kristo, kwa sababu mnafuata Kristo. Ni kweli si kweli?
Sasa mimi ngoja kwanza, usitake nijibu vile unataka.
Angalia, unashindwa kujibu hata. Wewe umekuja na tension ya kubishana na mimi na hutaweza.
Si tension, si ubishi hapa.
Sasa nijibu kwa sababu uko na jibu.
Na ndio nasema hivi, ngoja kwanza, sitaki nijibu vile wewe unataka.
Mbona
Sawa sawa.
jibu vile Biblia inataka, kwa sababu Biblia ndio inakubali wafuasi wa Kristo ni wa Kristo.
Na hapa na andiko na swali, hatuko tunaulizana swali ndani ya hiyo andiko. Mimi ndio nilitoa.
Mpe mwingine aulize swali, mpe mwingine aulize swali.
Mimi ndio nilitoa.
Una waste time bana.
Huwa na waste time, mpe mwingine aulize swali. Kama utakuwa unaweza kujibu simple na vile itakuwa rahisi. Habari yako kaka, nikumbushe jina.
James.
James tulikuwa naye jana, sio? Karibu sana James. Da, huyu amechukua time mingi sana. Hebu summarize swali lako la leo.
So, hata unajua si hata maswali. Mimi natazama kwa mtazamo mwingine. Kama hivyo tu unamuuliza. Ni kweli afuataye Kristo ni Mkristo?
Hiyo hawezi kusema yeye kwa sababu anajua kuna kitu nilikuwa nataka kumuuliza akisema hivyo.
Basi utaniuliza. Afuataye Kristo ni Mkristo. Na inaonekana Matendo ya Mitume ndio inasemanga hivyo.
Kweli hivyo ndio maandiko yanasema. Huwa anataka kupinga, wewe hukujamuelewa, mimi nimemuelewa kuanzia kitambo.
Kwenye waliitwa Wakristo mara ya kwanza kule Antioch.
Antiochia.
Ndio hiyo sasa.
Good.
Kwa hivyo wakamfuata Kristo.
Sasa si ungemwambia msabato ukweli awache kufuata ile White.
Before Kristo akuje, ana Abrahamu na uzao wake na imani yake. Ndani yake kutakatoka uzao ama kukatoka uzao ambao ni wana wa Israeli.
Kweli.
Lakini Abrahamu hakuwa na Isaka peke yake.
Kweli.
Alikuwa na watoto wengine ambao waliendelea kuzaana, including bibi wa yule ambaye ama yule msichana kijakazi na Ishmaeli.
Kweli. Naam.
Na kwa hivyo katika yale yote kukakuwa na watu tofauti tofauti.
Kweli. Bado hapo Kristo hajakuja.
Lakini Kristo hajakuja.
Wala hawa watu hawajui Kristo.
Na wakakuwa kama vile sasa kuna simu, wakati kule hakukuwa na simu.
Hakuna simu.
Mawasiliano ndio ilikuwa kutembea.
Kweli.
Lakini siku hizi ama nyakati zilipoendelea kubadilika, kukakuwa na kubadilika pia. Watu wakabadilika mpaka mavazi na kila kitu.
Yaani wakatoka analog wakaingia digital.
Ni hivyo, hakukuwa na stima, leo kunayo.
Twende mambo.
Lakini wakati tuna tafsiri